Leo tunaenda kujifunza misingi 10 ya fedha. Yes, usisahau kusubscribe, comment, like and share. Yes, msingi wa kwanza ni kwamba inakubidi utunze asilimia kadhaa ya pesa yako. Yes. Kwa mfano kama umeajiriwa, hakikisha kwamba kiasi fulani ambacho unakipata unakiwekeza. Yes, unakitunza, baadaye kikifika hela fulani, kiwango fulani, basi unaviwekeza kwenye kitu ambacho unaweza ukaona kwamba kinaweza kukuingizia kipato kikubwa zaidi. Kumbuka kwamba matajiri wana invest, yes, wanawekeza, wakati maskini wanaweka pesa, zikishafika kuwa nyingi wanaanza kununua vitu ambavyo sio vya msingi, yani haviingizi pesa. Yes, jambo la msingi la pili ambalo msingi wa fedha ni kwamba utafiti unaonyesha 2% tu ya wazee, yes, wanajitegemea. Wengi wanabaki kuwa tegemezi. Yes, wanapofika miaka ya 60, 70, wazee ni 2% tu inaonekana kwamba wanajitegemea, yani kiuchumi wako vizuri. Wengine wanabaki, yes, maskini na wengine wanabaki kuwa tegemezi. Yes, inabidi ujiandae sasa kama kijana kwamba ndio unaanza. Yes, hata ukiwa una umri fulani ambao bado una energy, bado una uwezo wa kufanya kazi, fanya kazi ili uweze kujiwekea mazingira mazuri pindi unapofika huo umri wa miaka 60 na 70 na kuendelea. Yes, jambo lingine ni kwamba utajiri haujengwi kwa siku moja. Yes, kuna watu wengine wanataka waamke leo na kesho kuwa tajiri. No, utajiri haujengwi kwa siku moja. Yes, utajiri unajengwa kwa kufanya kazi. Yes, nazungumza, naposema kazi inamaanisha kwamba unafanya kazi kweli. Yes, kila siku, na inakupaswa uwe mtulivu. Yes, kumbuka kwamba unafanya kazi, lakini sio unafanya kazi kwa mawenge. Fanya kazi lakini inakupasa uwe mtulivu. Yes, kumbuka kwamba hata Roma haikujengwa siku moja. Yes, namba 4 ni kwamba uchaguzi unao wewe mwenyewe. Yes, uchaguzi, kila mtu ana uchaguzi, anaamua maisha anayotaka kuishi, anaamua muda anavyotaka kutumia. Yes, kuna muda wa kupanda na muda wa kuvuna. Kuwa makini sana. Yes, muda wa kupanda, yes, ni muda huu, muda ambao una nafasi, muda ambao unapumua, ni muda ambao unaweza ukapanda ukafanya vitu vyako kwa nguvu. Yes, usije ukawa omba omba ambapo wengine wanavuna, wewe ndo unaanza kuwa omba omba. Yes, jambo la tano lingine kwamba lazima ujiulize, ukipewa nafasi ya kuishi miaka 90, yes, iwapo Mwenyezi Mungu amekujalia kupata miaka 90 ya maisha, je, ukifika umri huo utakuwa ni tegemezi, unaomba hela kwa watu au utaweza kujitegemea? Jiwekee malengo hususani ya muda mfupi na muda mrefu, na hakikisha kabisa unafuata hivyo vitu au hayo malengo uliyojiwekea. Jambo lingine ni kwamba jiepushe na madeni hatari yenye riba kubwa ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza yakachangia wewe ukawa unanufaisha watu wengine. Yes, watu wamekaa kule wanasubiri wewe upelekee marejesho kila siku. Yes, hayo kwa namna moja au nyingine yatakuchangia sana kurudisha maendeleo yako nyuma. Epuka mkopo usiokuwa wa lazima. Epuka mkopo ambao sio wa lazima, uweze kukusaidia kitu chochote. Hakikisha kama una mkopo basi unakopa kwa kuwekeza kwenye biashara, na hiyo biashara unakuwa umeifanyia research, yani umeifanyia, yes, majaribio, na unajua kabisa hii biashara inaweza kwa namna moja au nyingine na uzoefu nayo. Jambo lingine, jifunze kuwa na bidii katika kufanya kazi kwa bidii na kukuza kipato chako. Bill Gates ashasema kwamba to be born poor in a poor family is not your fault, but for you to die poor is your fault. Yes, Bill Gates anasema kuzaliwa katika familia maskini, kuzaliwa maskini katika familia maskini sio kosa lako, lakini kwa wewe kufa maskini, yes, ni kosa lako. Namba 9, weka mkakati wa kuwekeza na kuchunga matumizi yako, na hakikisha unawekeza kidogo ulichonacho. Yes, jenga tabia ya kuwekeza kidogo kupata kwenye biashara yako. Kama ni mfanyabiashara, kila siku napata labda elfu 10, hakikisha unawekeza hata 2,000 unaweka benki, 2,000 unaweka benki. Kwa mwezi unajikuta unaweka hela benki labda 60,000. Yes, hiyo 60,000 unawekeza tena kwenye biashara kubwa zaidi. Unaweza kukuta katika kwa siku inaanza kuingiza faida 5,000, unawekeza, unazidi kwenda mbele. Na kama mfanyakazi basi, yes, wekeza asilimia kadhaa ya mshahara wako, usitumie mshahara wote na mwishoni ukajikuta mambo yako yanaanza kuyumba na unajikuta unakuwa mtu ambaye hauna msimamo, mtu ambaye unayumba yumba. Yes, kama jifunze kuwa kama kobe, ukijua ni mbio za muda mrefu, hata nyumba ilianza kwa kujengwa kama msingi. Jifunze kuwa na tabia ya kobe. Kobe ana tabia kwenda taratibu, lakini anaenda mbio ndefu. Lakini kumbuka kwamba hata nyumba inaanza kujenga kwa msingi ndio inaanza kujenga tofali. Kuna watu wengine wanapenda kufanikiwa kwa siku moja, kwa dakika moja. Yaani anataka aanze kujenga bati kabla hajaanza kujenga msingi ambayo ni imara zaidi. Endelea kuwa nasi, hakikisha una subscribe, share, like and comment. Kumbuka, as the man thinketh so he is. Jinsi mtu ajifikiriavyo ndivyo alivyo. Yes,